Foundation.
Tunatengeneza ubaadaye wetu katika mambo ya msingi,
Our foundation is in God.
na msingi wetu ni Mungu.
So with God, we can actually create the future.
Kwa hiyo pamoja na Mungu tunaweza kutengeneza maisha yetu ya baadaye.
We may not change the past.
Hatubadilishi ya kale, tunaweza kujifunza tu kutoka kwayo.
We can only learn from it. And this morning we wanted to dive into the ancient wisdom
Na asubuhi ya leo tunataka kwenda kuogelea katika hekima ya kale.
in the Psalms and see
Katika Zaburi tunaona
how we can make our God, the living God,
namna ambavyo tunaweza kumfanya huyu Mungu tunayemwamini
being the help in time of trouble.
kuwa msaada katika nyakati za shida.
Whenever you look around,
Wakati wowote unapotazama mazingira yanayokuzunguka, unaona changamoto katika ulimwengu huu.
you see challenges in this world. When we watch the television, there are bombs going from one nation to another.
Unapotazama runinga, kuna mabomu yanapigwa kutoka taifa moja kwenda lingine.
When you visit Mount Meru Hospital,
Unapotembelea hospitali ya Mount Meru,
you are going to see people that are very sick.
utawaona wagonjwa sana pale.
As people are going to the hospital to be treated,
Watu wanapokwenda hospitalini ili kutibiwa,
others are going to the mortuary to take their loved one to be buried.
wengine wanakwenda katika chumba cha maiti kuchukua maiti wao wakawazike.
When you look around us,
Unapotazama mambo yanayotuzunguka,
some people cannot even afford 2 meals in a day, not even 3 meals in a day.
kuna watu hawawezi kumudu hata kununua milo miwili au mitatu kwa siku.
There is trouble around us.
Kuna mapambano yanayotuzunguka.
So what do we do as the children of God?
Kwa hiyo kama watoto wa Mungu tunafanya nini?
One of the great reformers, Martin Luther,
Mmoja kati ya wana matengenezo Martin Luther, Come again, sir.
loved to sing this song. Martin Luther loved to sing this psalm.
Martin Luther alipenda kuimba wimbo huu.
When he was in trouble, he would say, let us sing the 46th Psalm
Unapokuwa katika matatizo, angesema kwamba wacha tuimbe Zaburi ya 46
and let the devil do his worst.
na wacha huyu shetani afanye mabaya yake.
So we are going to sing Psalm 46 this morning.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunakwenda kuimba Zaburi ya 46
And the devil can do his worst.
na wacha huyo shetani afanye mambo yake, kwa sababu Mungu wetu
Because our God is very present, is our refuge, and he has strength.
yeye yupo, yeye ndiyo kimbilio letu na yeye ndiyo nguvu yetu.
Now, Psalm 46
Sasa Zaburi ya 46
is structured in 3 stanzas, in 3 choruses.
imetengenezwa katika beti tatu,
And each stanza has 3 elements,
na kila ubeti ina mambo matatu
which we are going to focus on this morning.
ambayo tunakwenda kuyatazama asubuhi ya leo.
In each element, we see a statement of confidence declaring God's protection and presence.
Na katika kila kipengele utaona maelezo ya kwamba Mungu analinda katika uwepo wake katika kila eneo.
The second element in each of the stanzas that we see,
Na kipengele cha pili katika kila ubeti tutakaoona,
we see God's description about his care in the midst of trouble.
tunaona maelezo ya Mungu kuhusu huduma yake tunapokuwa katika matatizo.
The third element we see is a call to stop and reflect.
Na kipengele cha tatu tunachokiona ni wito wa kusimama and what?
And stop and reflect.
Ni wa kusimama sasa na kuanza kutazama yale yaliyopita sasa.
And in the Psalm, it says, Selah.
Na katika Zaburi Selah. Katika Zaburi anasema Selah.
It is to pause and reflect.
Anasema unatulia na una akisi sasa, unatazama yale yaliyotokea, unatathmini kwa maana nyingine.
Let us go and read Psalm
Sasa twende tukasome hiyo Zaburi
1, verse 1, will go down to 3.
aya ya kwanza mpaka ya tatu.
To the chief musician, a psalm of the sons of Korah, a song for Alamoth. God is our refuge and strength,
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu,
a very present help in trouble.
msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Therefore, we will not fear,
Kwa hiyo hatutaogopa
even though the earth be removed,
ijapobadilika nchi
And though the mountain be carried into the midst of the sea,
Ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari,
though its waters roar and be troubled,
maji yake yajapovuma na kuumuka,
though the mountains shake with its swelling.
Ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Selah.
Sela.
He says, pause and reflect on the goodness of God.
Kwa anasema tulia na utazame wema wa Mungu.
We see verse 1 giving three descriptions of God.
Tunaona katika aya ya kwanza anatupa maelezo matatu kuhusu Mungu.
God is our refuge.
Mungu ni kimbilio letu.
God is our strength.
Mungu ni nguvu yetu.
God is our present help in trouble.
Mungu ndiye msaada wetu tunapokuwa katika mateso.
We are going to talk about the authors of this psalm later on, as we are going to see.
Baadaye tutakwenda kuangalia watunzi wa zaburi hizi kadiri tutakavyoendelea.
What the psalmist is putting across to us,
Mtunga zaburi anachotuwekea hapa
that God is our refuge.
Ya kwamba Mungu ni kimbilio letu.
We need to understand the Jewish times those days.
Tunatakiwa kuelewa ni wakati ule namna Wayahudi walivyokuwa.
A refuge is a shelter.
Kimbilio ni eneo la kuishi,
Is a place that keeps you from trouble.
Ni eneo ambalo litakulinda na matatizo.
Is a place where you are rest assured of protection.
Ni katika eneo ambalo unapata uhakika wa ulinzi.
At this time, the Israelites, they had built these refuges. In case of trouble, you go to that house and you can be protected.
Wakati huu wana wa Israeli walikuwa wamejenga nyumba zile za kukimbilia. Ikitokea kuna tatizo, basi unakimbilia pale, unakuwa salama.
So they had cities of refuges around them.
Kwa hiyo kulikuwa kuna miji ya makimbilio iliyokuwa imewazunguka.
So if you are coming from a place and you are coming from a war, you go to there.
Kwa hiyo kama unatokea katika eneo ambalo lina vita, unaenda kule.
Whether you are hurt, whether you are hurt,
Kama nini? Labda nini? Kama umeumizwa au umechukizwa, si ndio?
Yes, you can just go there. Whether you are injured, you can just go there and you'll be actually protected.
Iwe labda umejeruhiwa, unaweza ukakimbilia kule, basi unaweza ukalindwa.
So the moment you see refuge,
Kwa hiyo muda tu unapoona kimbilio,
the moment you see this shelter, whether it is quite far, it gives you hope that I'm going for my protection.
muda tu unapoona eneo, iwe mbali kidogo, inakupa tumaini ya kwamba ninakwenda kulindwa.
And this is now how God is portrayed by the sons of Korah.
Na hivi ndivyo Mungu anavyoelezewa na wana wa Kora,
That is a place of protection.
Ya kwamba yeye ndiyo eneo la kimbilio letu.
He gives us hope.
Inatupa tumaini.
When I am in trouble, he is my shelter.
Iwe nipo katika matatizo, yeye ndiyo kimbilio langu.
Not only does he give us rest assured hope, but is our strength.
Sio tu kwamba yeye anatupa tumaini la hakikisho la ulinzi, lakini pia yeye ndiyo nguvu yetu.
He gives us the strength for us to move on.
Anatupa nguvu ya sisi kusonga mbele.
There are times when we feel weak.
Kuna nyakati tunajisikia dhaifu.
This reminds me of the time of Paul the Apostle.
Hii inanikumbusha katika kipindi kile cha Mtume Paulo.
There is one time he had a thorn in his flesh.
Kuna wakati alikuwa na mwiba katika mwili wake.
And he prayed to God 3 times that this thorn may be removed out of his flesh.
Na akamuomba Mungu mara tatu ili kwamba ule mwiba uondolewe katika mwili.
To pray several times to God, it was painful.
Kwa mwanadamu kuomba mara kadhaa kwa Mungu, bila shaka hiyo inaonyesha kulikuwa kuna maumivu sana.
When you are sick, you feel so weak.
Pindi unapoumwa, Unajisikia mdhaifu sana.
And Paul did not only pray, but he pleaded with God.
Lakini Paulo sio tu kwamba aliomba, lakini alimsihi Mungu.
And this is what God told him.
Na hiki ndicho Mungu anachokueleza,
That my grace is made sufficient for your weakness.
Ya kwamba neema yangu ya kutosha katika udhaifu wako.
When you are weak,
Unapokuwa dhaifu,
I'm strong for you.
Mimi nakuwa mwenye nguvu kwa ajili yako.
So Paul says, when I'm weak,
Kwa hiyo ninapokuwa dhaifu,
The Lord Jesus Christ is strong for me.
Bwana wetu Yesu Kristo anakuwa imara kwa ajili yetu, ananipa nguvu, na tunajua
He gives me strength. And we know that the joy of the Lord is our strength.
ya kwamba furaha ya Bwana ni ndiyo nguvu yetu.
When we rejoice in God, He gives us strength.
Tunapofurahi katika Bwana anatupa nguvu.
When you are not rejoicing, you are sorrowful.
Unapokuwa haufurahi, wewe unakuwa na huzuni, na bila shaka unasongwa na shetani anafurahia.
Probably you are depressed. And the devil enjoys that. He wants for you to be depressed. He wants for you to feel self-pity because he wants to make you weak.
Anataka wewe usongwe na mawazo, anataka ujionee huruma, kwa sababu anataka kukufanya uwe dhaifu.
But when you rejoice in God, the joy of the Lord is our strength.
Lakini unapofurahi katika Bwana, ile furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
And the sons of Korah saying, not only is he our refuge, he's also our strength.
Na wana wa Kora wanasema sio tu kwamba Mungu ni kimbilio letu, lakini yeye pia ndiye nguvu yetu.
Is our present help in time of trouble.
Yeye katika nyakati za mateso, yeye ndio yupo kwa ajili ya msaada wetu.
A very present help.
Yaani msaada uliopo pale.
My Bible does not say is a present help, a very present help.
Biblia yangu haisemi kwamba msaada tu, lakini msaada uliopo.
So he is available.
Kwa hiyo yeye anapatikana,
He does not leave me nor forsake me.
aniachi wala anisahau.
That when trouble comes, when my boat is about to sink, when the storm comes over me, Jesus Christ is sleeping on a pillow, on a stand in the boat.
Pindi matatizo yanapokuja, mwili wangu unapokaribia kuzama, na pindi dhoruba inaponijia, Yesu Kristo anasinzia katika mto pale, katika ule mtumbwi, na dhoruba iko pale.
Trouble is there. Jesus is sleeping peacefully in the boat.
Kwa amani kabisa Yesu anakuwa amesinzia.
And when I call upon Jesus, he will rebuke the storm.
Na ninapomuita Yesu, atakemea hiyo dhoruba,
Because he is the very present help in time of trouble.
kwa sababu yeye ni msaada uliopo pale nyakati za shida.
He is closer than you think.
Yeye yuko karibu mno kuliko unavyofikiri.
And this is what he told his disciples.
Na hiki ndicho alichowaambia wanafunzi wake, ya kwamba sitawaacha wala kuwaacha kabisa, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa nyakati.
That I'll never leave you nor forsake you. I'll be with you till the end of the age. This is the mighty God that we serve.
Huyu ndiyo Mungu mwenye nguvu tunayetumikia.
I don't know what challenges that you are facing in life.
Mimi sifahamu wewe unakabiliana na changamoto gani katika maisha, wala sijui matatizo gani unayopambana nayo,
I don't know what trouble you are facing in life. But let us use the ancient wisdom
lakini wacha tutumie hekima ya kale katika wakati huu
in this present time to know that Jehovah God
ili kujua kwamba Yehova Bwana yeye ni kimbilio letu.
is our refuge. Jehovah God is our strength.
Yehova Mungu yeye ndiye nguvu yetu.
Jehovah God is the very present in time of trouble.
Yehova Mungu yeye yupo wakati ule wa matatizo.
The psalm, this song was sung by the sons of Korah.
Zaburi hii nyimbo iliimbwa na wana wa Kora.
Now, Korah has no good reputation.
Sasa huyu Kora kwa kweli hakuwa na wasifu mzuri.
If you go to Numbers,
Ukiendea kitabu cha Hesabu,
Numbers chapter 16, verse 31 to 32.
Hesabu sura ya 16 mstari wa 31 na 32.
So Korah rebelled against Moses.
Unaona Kora huyu alimkaidi Musa, alimwasi Musa.
Who is this Korah?
Sasa Kora ni nani?
You have to pause back and say, you have to go to the children of Jacob.
Unatakiwa utulie kidogo na utazame. Unatakiwa uwaendee wana wa Yakobo.
You find that, the firstborn of Jacob
Utaona kwamba mzaliwa wa kwanza wa Yakobo alikuwa Rubeni.
was Reuben. He was growing up as a very fine young man.
Alikuwa wakati wa ukuaji wake alikuwa ni kijana mzuri tu, na kwa wakati huo,
And during that time, and according to the Jewish custom and tradition,
kulingana na mila na desturi za Kiyahudi,
the firstborn has certain privileges in the family.
mzaliwa wa kwanza anakuwa na fursa katika familia ile.
It was Reuben who actually, when the brothers wanted to kill Joseph,
Alikuwa ni Rubeni ambaye wakati ndugu zake walipotaka kumuua Yusufu akasema hapana bwana, tusimuue huyu, wacha Acha tumtupe shimoni huyu.
him he said, no, let us not kill him. Let us just throw him in the pit. The intention of Reuben was to come and get the young Joseph.
Wazo la Rubeni lilikuwa ni kwamba ndugu zake wakiondoka yeye aje amtoe.
So he was a very good man growing up.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu kijana mzuri tu ambaye anakuwa wakati huo,
But his end was terrible.
lakini mwisho wake ulikuwa matatizo makubwa.
He ended up sleeping with the father's concubine.
Akaishia kulala na nini, mchepuko, concubine, mke mdogo, mjakazi yeye wa baba yake.
And his ending was terrible.
Kwa hiyo mwisho wake ukawa mbaya.
When you follow his lineage, his
Kama nini? Aha, unapofuatilia uzao wake sasa
line, you see Korah being born.
unaona Kora anazaliwa kwenye familia hii.
And Korah now rebels against Moses.
Na Kora sasa ndiyo sasa anamuasi Musa.
Now we say, you said, now who is this Moses that you are listening to?
Sasa anasema huyu Musa ni nani tumsikilize?
One of my favorite characters in the Bible is Moses.
Mmoja kati ya wahusika wangu ninaowapenda katika Biblia ni Musa.
He fell down, he prayed to God,
Alianguka chini na Mungu akazungumza naye.
and God spoke to him. No problem, Musa, don't worry.
Akamwambia Musa, usiwe na shaka.
So let Korah and his gods,
Kwa hiyo mwache Kora na watu wake.
let them offer sacrifice and incense, and you also offer the sacrifice incense.
Mwache yeye afukize uvumba na atoe dhabihu, na wewe fukiza uvumba na toa kafara.
We are going to see which God is mighty.
Kisha tutaona ni Mungu gani mwenye nguvu hapa.
So Moses and Aaron came and said, those that want to go for Korah, go this side.
Kwa hiyo Musa na Haruni wakaenda, akasema wale wanaotaka kuwa wa Kora waende upande huu,
Those that want to go with Moses, go this side.
wale wanaotaka kwenda na nini Musa wawe upande huu na Kora upande mwingine.
So they all now divided.
Kwa hiyo wakagawanyika sasa.
Now the time of sacrifice came.
Sasa ule wakati wa kutoa dhabihu ukafika.
Let's read Numbers chapter 16.
Hebu tusome hiyo Hesabu sura ya 16.
Numbers chapter 16, verse 1 to 32.
Verse 1 up to 32.
No, verse 31 to 32.
Ya, kutoka aya ya 31 up mpaka 30.
Now it came to pass, as ye finished speaking all these words, that the ground split apart under them,
Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka,
and the earth opens its mouth and swallowed up with their household and all the men with Korah, with all their gods.
nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
This is what happened.
Hiki ndicho kilichotokea.
No, do not accuse an anointed man of God.
Unaona, huwezi tu kumshitaki tu au kumhukumu mtu wa Mungu.
The earth opened up.
Hii ardhi ikafunua kinywa,
Korah and those that chose him
Kora pamoja na wale waliomchagua
were now swallowed up, and they went to the pit of the earth.
sasa wakamezwa na wakaingia huko katika tumbo la ardhi.
So, there are people who did not go
Kwa hiyo kuna watu ambao hawakwenda
because the entire household went with them.
kwa kama nini?
The entire household went with Korah, who perished.
Kwa sababu kuna wengine walikwenda na nyumba zao zote na Kora na wakaangamia wote.
But the sons of Korah
Lakini wana wa Kora
decided not to follow their father.
wakaamua kuto kumfuata baba yao.
Brothers and sisters, there come a time you say, Mzee Mwakabanja, mimi nakupenda sana.
Ndugu zangu wa kaka kwa wadada, utafika wakati utasema, sasa mzee Mwakabanja, I love you so much.
Mama Mzee Kabanja, yes, nimekupenda sana.
Mrs. Mwakabanja, I love you so much.
But I love God more than I love you.
Lakini nampenda Mungu zaidi kuliko ninavyokupenda wewe.
There are times when you can listen to your parents.
Kuna wakati ambako utawasikiliza wazazi wako, na kuna wakati ambao utamsikiliza baba yako, utamsikiliza mama yako, Lakini daima lazima umsikilize Mungu.
There are times when you can listen to your father. You can listen to your mother, but you must Always listen to God. The sons of Korah says, Father, we love you, but what you are doing is against God.
Wana wa Kora wakasema, Baba, tunakupenda, lakini kile unachokifanya ni kinyume na Mungu.
As we are going to choose Moses.
Sisi tutamchagua Musa.
And they were saved.
Na wakaokolewa.
Now, when we read Psalms 46,
Na tunaposoma Zaburi ya 46,
we read in verse 3, actually verse 2.
tunasoma katika aya ya 3, aya ya pili,
Therefore, we will not fear,
anasema kwa hiyo hatutaogopa,
even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea,
ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari,
though its waters roar and troubled, though the mountains shake with its swelling.
maji yake yajapovuma na kuinuka, ijapopepesuka milima kwa kivuli chake.
The sons of Korah, they are remembering what happened in Numbers chapter 16.
Wana wa Kora wanakumbuka kile kilichotokea katika Hesabu sura ya 16,
That our God, you saved us.
ya kwamba Mungu wetu ulituokoa sisi
When the mouth of the heaven opened, of the earth opened,
pindi kinywa cha ardhi kilipofunguka
when the waters came, because you are a very present in time of trouble, you actually save us.
na maji yalipokuja, kwa sababu wewe uko wakati ule wa matatizo, kwa kweli ulituokoa.
This is the God that we serve and is always with us.
Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia na daima yuko pamoja nasi.
Verse 3 says, Selah.
Aya ya 3 inasema sala, tulia
Pause and reflect.
na utafakari.
Verse 2 says, therefore, which means as a result of this,
Aya ya pili inasema, anaposema neno kwa hiyo anamaanisha matokeo yake.
we will fear not.
Anasema hatutaogopa.
Fear is the opposite of faith.
Hofu ni kinyume cha imani,
And the author of fear
na mtunzi au mwasisi wa hofu ni Shetani.
is the devil. What it is impossible
Kile kisichowezekana kumpendeza Mungu bila ya kuwa na imani, yeye amwendeaye Bwana ni lazima aamini kuwa yeye yupo.
to please God without faith. He who comes to God must believe that he is. Hebrews chapter 11, verse 6.
Hiyo ni Waebrania sura ya 11 aya 6.
So when you fear, you are removing away faith.
Kwa hiyo unapokuwa na hofu, unaiondoa imani kutoka kwako, unaondoa imani yako kwa Mungu.
You are removing your belief in God. And the sons of Korah says, because of what you have done,
Na wana wa Kora wanasema, kwa sababu ya kile ulichokifanya,
because of what you have demonstrated,
kwa sababu ya kile ulichokionyesha,
we will fear not.
tutamuogopa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya!
This is the God that we serve.
Huyu ndiyo Mungu tunayemtumikia.
Verse 4.
Aya ya 4,
There is a river whose stream shall make glad the city of God,
kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu,
the holy place of the tabernacle of the Most High.
patakatifu pa maskani zake aliye juu.
God is in the midst of her.
Mungu yu katikati yake,
She shall not be moved.
hautatetemeshwa.
God shall help her
Mungu atausaidia
just at the break of the dawn.
asubuhi na mapema.
The nations raged.
Mataifa yalighadhibika,
The kingdoms were removed.
falme zilitaharuki.
He uttered his voice, the earth melted.
Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka.
The Lord of hosts is with us.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi,
The God of Jacob is our refuge.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Selah.
Sela.
Now, the sons introduce another dimension now.
Sasa wana hawa wa Kora wanatambulisha jambo lingine hapa, wanakwenda katika ubeti wa pili wa Zaburi hii.
They go into the second stanza of this psalm. There is a river whose stream shall make glad the cities of God.
Anasema kuna mto, vijito vyake vyafurahisha mji wa Mungu.
And again, the writers were so poetic, so we need to understand the times what was happening here.
Na ufahamu ya kwamba hawa watunga zaburi walikuwa ni wana mashairi, kwa hiyo lazima tuangalie nyakati zile wao.
The Israelites.
Wana wa Israeli.
Israel is a blessed nation.
Israeli ni taifa lililobarikiwa.
And the Bible says, Pray for Israel,
Na Biblia inasema iombee Israeli na utabarikiwa.
and you'll be blessed. Just follow the word of God.
Kama hivi.
Just follow the word of God.
Fuata tu neno la Mungu.
So what the children of Israel did,
Kwa hiyo wana wa Israeli walichokuwa wakikifanya, kwa sababu wako katika jangwa
because they are in a desert and water is paramount,
na maji yako pale. Amen.
so it's very important.
Na maji ni muhimu sana.
So they had to make a channel
Kwa hiyo walitengeneza sasa mifereji kutoka katika mto.
from the river, which now goes to the city of David, Jerusalem.
Mifereji hiyo sasa itapeleka maji katika mji wa Yerusalemu.
So that if there is trouble, that channel, whatever trouble was there, they can still be getting water.
Kwa hiyo hata matatizo yanapotokea, ile mifereji hata kama kuna matatizo pale bado itapitisha maji tu.
Because times of battles, people are fighting, a lot of things would happen.
Kwa sababu katika nyakati za vita watu wanapopigana kama hivi, mambo mengi yanatokea
A lot of things will happen, and you will not be able to go and fetch your water.
na hautakuwa na uwezo wa kwenda kuchota maji.
So they made this channel, which was constantly providing water.
Kwa hiyo wakatengeneza hii mifereji ambayo wakati wote ilikuwa inatoa maji.
And now poetically,
Na sasa kiushairi
they say, there is a river whose stream shall make glad the city of God.
anasema katika aya ya 4 ile kwamba kuna mto, vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu.
And when you look at water,
Na unapoyatazama maji,
this is symbolizing that God's providence will never cease.
hii inaweka mfano ya kwamba Mungu ndio anatupatia mahitaji yetu.
This is mentioning of a river, stream of river that blesses Jerusalem, the city of God.
Huku kutaja kwa vijito hivi ambavyo vinafurahisha mji wa Mungu.
And again, spiritually, we see
Na kiroho tunaona
this theme, we find it in Psalm 9, verse 11,
dhima hii tunaiona katika Zaburi ya 9 aya ya 7.
Psalm 132, verse 13,
132.
132, verse 13,
Zaburi ya 132 and verse 13, 13.
13, yes. We can also cross-reference with Joel chapter 3, verse 17,
Pia katika Ayubu sura ya 3 aya ya 17 unaweza ukaoanisha pale,
and Zechariah chapter 8, verse 3.
na Zakaria 8 aya ya 3 pia unaweza ukaoanisha.
So this is the dwelling place of God.
Kwa hiyo hili ndilo eneo ambapo Mungu anaishi.
And rivers are common symbols of abundance, a source which perpetually flows.
Kwa hiyo na mito imekuwa ndiyo kielelezo au fumbo la kuonesha namna gani baraka zinatiririka.
So a source which perpetually flows, it never ceases.
Kwa hiyo ndio chanzo cha baraka ambacho kinatiririsha pale ambapo kamwe hakikomi.
So when the children of Israel were in battlefield,
Kwa hiyo wana wa Israeli walipokuwa katika uwanja wa vita, walikuwa na vyanzo vya maji
they had a source of water which provided for them in the time of instability.
ambayo yalikuwa yakiwapatia wao katika wakati ambapo wasingekuwa na utulivu.
When you think things are difficult in your life,
Mambo yanapokuwa magumu katika maisha yako, inapokuwa kuna usumbufu katika ndoa yako, katika maisha yako ya kifedha hakuna msimamo mzuri, Mungu ndiye chanzo
there is instability in your marriage, there is instability in your finances, go to the source who will provide the waters
ambaye ataleta maji ambayo kamwe hayatakoma.
which will never cease. You remember the woman at the well with Jesus,
Unamkumbuka yule mama Msamaria katika kisima pale,
that I will give you the water. I will give you the water, and you never thirst again.
ya kwamba nitakupa maji na kamwe hutaona kiu.
And again, when Jesus was speaking to the Pharisees and to the disciples,
Na pia Yesu wakati akizungumza na wanafunzi wake Mafarisayo na Masadukayo, akasema mimi ndiye kinywaji hicho, yeyote atakayekunywa damu yangu kamwe hataona kiu.
I says, I am that drink. Whoever drinks my blood will never thirsty. But I love what he says in John chapter 7, verse 37.
Lakini napenda kile alichokisema katika Yohana sura ya 7 aya ya 37.
John chapter 7, verse 37.
Sura ya 7 aya ya 37 kitabu cha Yohana.
If anyone thirsts, let him come to me and drink. Oh, okay, I started in the middle. The great day of the feast, Jesus stood and cried out, saying,
Okay, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu. Amen.
as the scripture has said,
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena,
out of his heart will flow rivers of living water.
mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Hiyo aya ya 38.
Rivers are associated with creation, fertility, and purification.
Mito inafananishwa na rutuba, lakini pia na usafi, kusafishwa.
When we read in the Revelations,
Tunaposoma kitabu cha Ufunuo
we see the Revelation representing God's giving presence.
tunaona kwamba inawakilisha ule uwepo wa Mungu,
That God never leaves, is always with us.
ya kwamba Mungu haondoki, daima yuko pamoja nasi.
But see how this stanza ends.
Lakini angalia hizi beti zinavyoishia.
If verse 7 says, the Lord of hosts is with us. The Lord, verse 7 of Psalm.
Are you back to Psalm? Okay.
I'm back to Psalm. Psalm 46. Psalm 46.
Zaburi ya 46, amerudi tena pale.
The Lord of hosts is with us.
Anasema Bwana wa majeshi yu pamoja nasi,
The God of Jacob is our refuge.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu, aya 7.
So the sons of Korah introduces another concept.
Kwa hiyo wana wa Kora wanatambulisha dhana nyingine pale.
The Lord of hosts.
Anasema Bwana wa majeshi,
Meaning he has an army.
inakimaanisha kwamba analo jeshi,
He has the angels surrounding him.
anao malaika wanaomzunguka.
So
Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu Bwana wa majeshi.
even if people are chasing you,
Kwa hiyo hata kama watu wanakufukuza, upo katika matatizo, yeye ni Bwana wa majeshi.
you are in trouble. He is the Lord of hosts. He's got the battalion that is going to protect you.
Yeye ana kikosi cha jeshi ambacho kiko tayari kukulinda wewe.
He's got the battalion that is going to fight for you.
Ana kikosi ambacho kiko tayari kukupambania.
Be still and know that I am God.
Kuwa imara na ufahamu ya kwamba mimi ni Mungu.
Let God does his job.
Mwache Mungu afanye kazi yake.
When you read Exodus chapter 14, verse 13,
Unaposoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 aya ya 13, kuna picha hii ambayo naipenda pale.
there is this beautiful picture that I love. The children of Israel are coming out of Egypt,
Wana wa Israeli wanatoka Misri, wanaendea nchi ya ahadi,
going to the promised land. They are excited about leaving slavery,
wana shauku mno ya kuacha utumwa.
but they now come in contact with the Red Sea.
Lakini sasa ghafla wanakutana na nini? Bahari ya Shamu.
Now you see, when you are leading people, there are those that will believe in you
Sasa unaona pindi unapoongoza watu, kuna wengine watakuamini na kuna wengine watakutilia mashaka.
and there are those that will doubt you. Those, the doubters, they took opportunity.
Wale wanaotutilia mashaka wanachukua fursa.
You, Moses, why didn't you just leave us in Egypt,
Wewe Musa, kwa nini haukutuacha tu Misri kule ambako tungeweza hata kuzikwa?
where they could have even buried us? You brought us to come and die in the sea.
Sasa umetuleta hapa ili tufe baharini.
Now the Egyptians are coming.
Na sasa Wamisri wanakuja, watatuua na kututupa katika bahari.
They are going to kill us and throw us in the sea. Moses, he spoke to his God.
Musa akazungumza na Mungu.
Now God says
Na Mungu akasema
three things.
mambo matatu tu:
Do not fear.
usiogope,
Stand still
simama imara
and see the salvation of God.
na uone wokovu wa Mungu.
That scripture is so beautiful. I want us to read it.
Andiko hilo ni zuri mno, nataka tulisome pale.
Exodus
Kitabu cha Kutoka chapter number
chapter number 13,
sura ya 13
verse 14.
and aya ya sura ya 14 aya ya 13.
No, chapter 14, verse 13. Chapter 14, verse 13.
Sura ya 14 aya ya 13.
Moses said to the people,
Musa akawaambia watu,
do not be afraid, stand still and see the salvation of the Lord, which he will accomplish for you today.
msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
For the Egyptians whom you see today, you shall see again no more forever.
Kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
This is what God says.
Hiki ndicho ambacho Bwana anasema.
Do not be afraid.
Usiogope.
He is the Lord of hosts.
Yeye ni Bwana wa majeshi.
And that's why now again the sons of Korah, they are saying the God of Israel.
Na ndio maana sasa wana wa Kora wanasema Mungu wa Yakobo.
They are remembering the good things that God did for Israel.
Wanakumbuka mambo mazuri Mungu aliyoyafanya kwa wana wa Israeli, ambayo iliwafanya kuvuka katika bahari ya Shamu, katika ile wakitembea katika barabara kavu kabisa.
That he made them to cross the Red Sea on the dry land. But you have to do three things. You have to do three things.
Lakini unatakiwa ufanye mambo matatu.
Do not be afraid.
Usiogope.
People are insulting you.
Watu wanakutukana, usiogope.
Do not be afraid. People are not respecting you.
Watu hawakuheshimu, usiogope.
Do not be afraid. Your finances are going difficulty.
Mambo yako ya kiuchumi yanakuwa magumu, usiogope.
Do not be afraid. You're having challenges with your children.
Kuna mabadiliko kwa watoto wako, usiogope.
Do not be afraid. You're having issues with your health.
Una changamoto katika afya yako, simama.
Stand still. You're having issues with your marriage.
Je, una matatizo katika ndoa yako?
Stand still.
Simama imara.
You're having issues at your workplace.
Una matatizo mahali pako pa kazi?
See and watch the salvation of the Lord.
Tazama, tazama na uone uokovu wa Bwana.
Those people that are accusing you, those people that are chanting against you, you will see them no more forever.
Wale wanaokushutumu wewe, wale wanaokwenda kinyume nawe, hautawaona kamwe milele.
And the sons of Korah says, is our Lord, Lord of hosts,
Na wana wa Kora wakasema yeye ni Bwana wetu, Bwana wa majeshi na Bwana wa Yakobo,
and the God of Israel, because he provided for the children of Israel.
kwa sababu yeye ndiyo anayetupatia mahitaji yetu kwa wana wa Israeli.
Selah.
Sala.
Pause and reflect on these things.
Tulia, tulia na utafakuri.
How do these wisdom of the ancient
Ni namna gani hii hekima ya kale
helping you to live in this modern time?
inakusaidia wewe kuishi katika ulimwengu wa leo?
I know we didn't have ICT those days.
Najua kwa nyakati zile
Artificial intelligence was not there.
hatukuwa na akili mnemba wala hatukuwa na mambo ya teknolojia.
But the wisdom of God is the same yesterday, today, and forevermore.
Lakini hekima ya Mungu ni ile ile jana, leo na milele.
So is our God that provides for us.
Kwa hiyo yeye ni Mungu wetu ambaye ndiye anayetupa mahitaji yetu.
Let's go to the last stanza of the psalm.
Hebu twende katika hiyo wa Zaburi ya 46 na ubeti wa mwisho ule.
In verse 8,
Aya ya 8.
come, behold the works of the Lord, who has made desolation in the earth.
Nasema, njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi.
He makes wars cease to the end of the earth.
Avikomesha vita hata mwisho wa dunia.
He breaks the bow and cuts the spear in two.
Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari.
He burns the chariots in the fire.
Achoma moto magari.
Be still and know I am God.
Acheni, mimi ni Mungu.
Be still and know that I am God.
Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu.
I will be exalted among nations.
Nitakuzwa katika mataifa,
I will be exalted in the earth.
nitakuzwa katika nchi.
The Lord of hosts is with us.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
The God of Jacob is our refuge.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Selah.
Sala.
Pause and reflect on these things.
Tulia. Tulia na utafakuri mambo haya.
Is a mighty God that we serve.
Yeye ni Mungu mkuu tunayemtumikia.
All he is asking you
Kitu tu anachokuomba wewe
is to be still.
ni usimame imara.
When you are waiting upon God, when you are waiting upon God, we just don't sit and wait.
Unapomsubiria Mungu, hatutakiwi tu kukaa na kusubiri.
We pray.
Tunaomba.
When we pray, sometimes we fast.
Tunapoomba, wakati mwingine tunafunga.
When we fast, we study the Word of God.
Tunapofunga, tunajifunza neno la Mungu.
And we create an expectation to come from God.
Na hapo tunatengeneza matarajio ya msaada wa Mungu.
Sometimes we give the devil so much power.
Unajua, wakati mwingine tunampa shetani nguvu sana.
We give him so much authority in our lives.
Tunampa mamlaka sana katika maisha yetu.
This guy was defeated.
Huyu mtu huyu alipigwa.
Okay, I know he has some power.
Najua Kwamba ana nguvu, ndiyo najua ana nguvu kiasi,
He has some power. And he's very clever, by the way.
na kimsingi ni mjanja.
Do you know that he managed to convince a third of the angels to rebel against God?
Hivi unajua kwamba aliweza hata kushawishi Fate of Angels au nini?
Theluthi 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 moja.
Malaika theluthi moja, eh? Theluthi moja ya malaika.
So these are people, I mean, these are beings that God has created.
Ha? Sasa hawa ni viumbe ambao Mungu amewaumba.
So Lucifer comes.
Kwa hiyo
Lucifer comes.
huyu nyota ya asubuhi sasa Lucifer
He was in charge of worship in heaven.
akaja, yeye alikuwa ndio nini, mkuu wa ibada kule mbinguni.
So which means he had a very good voice.
Hiyo inamaanisha kwamba alikuwa na sauti nzuri, angeweza kuimba vizuri, alikuwa ni mtu mwenye ushawishi na akazungumza na malaika.
He would sing very well. He was very persuasive. And he talked to the angels. You know, we can be like him.
Unajua tunaweza kuwa kama yeye, nadhani na sisi tuna nguvu vile vile.
So I think we also have powers. You know, he would tell us, go and do this, we are doing.
Unajua kama tukisema nenda kafanya hiki, anaenda kufanya.
He convinced them to go with them.
Akawashawishi waende pamoja naye.
So when God kicked him out of heaven, the Bible says a third of them went with him.
Sasa Mungu alipomfukuza kule mbinguni, Biblia inasema theluthi moja ya malaika wakaenda pamoja naye.
So the guy is very clever.
Sasa huyu bwana ni mjanja sana, ni mtu mwenye ushawishi mno na ana nguvu kiasi, lakini nataka kukutangazia asubuhi ya leo,
He's very persuasive. And he has some power. But I want to announce to you this morning, there is one who has all power.
kuna mmoja ambaye mwenye nguvu zote, na huyu ndio Yehova Mungu ambaye alimtuma Yesu Kristo aje na kufa kwa ajili yetu, na sisi tunaitwa wana wa Mungu,
And this is Jehovah God, who sent the Lord Jesus Christ to come and die for us. And we are called his children. And we are the members of the Church of Christ.
na sisi ni washirika wa kanisa la Kristo,
The members of the Church of Christ, who has all power for all authority in heaven and under earth has been given to Jesus.
washirika wa kanisa la Kristo, mwenye nguvu zote na mwenye mamlaka yote kule mbinguni na chini ya ardhi ni Yesu Kristo.
Therefore, go therefore into the world with confidence, preach the gospel, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, teaching them to obey the things that I have taught you.
Kwa hiyo enendeni ulimwenguni mkiwa na ujasiri, mkahubiri Injili, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Lo, I'll be with you always till the end of the age. Is the mighty God that we serve.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu tunayemtumikia.
I don't know what troubles you are facing, but as long as you are part of the Church of Christ,
Sijui nini kinachokutatanisha wakati huu. Maadamu tu wewe ni sehemu ya kanisa la Kristo, Yesu Kristo yuko pamoja nawe.
Jesus Christ is with you. May God bless his word.
Mungu awabariki.
Amen.